Jambo na karibu katika Azam News usiku huu wa leo. Mimi Nurdin Selemani, lakini nipo na mwenzangu.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Awali ya yote tutaanza na muktasari wa habari.
Ole wao Watanzania watalimia meno endapo watakuwa rais wa nchi hii.
Bunge la bajeti lamalizika mjini Dodoma, lakini laacha kumbukumbu zake ikiwa mijadala motomoto, vijembe na hoja nzito.
TCRA yazipiga stop kampuni za simu kutoweka matangazo kwenye huduma za mawasiliano.
Mamlaka ya bandari nchini yaingia upya makubaliano na kampuni ya TICTS baada ya kupitia mikataba ya awali.
Na Rais Edgar Lungu atangaza hali ya hatari huko Zambia kufuatia kuteketezwa kwa soko kubwa kuliko yote nchini humo.
Na bunge la bajeti limemalizika jana mjini Dodoma. Ni bunge ambalo limekuwa na mambo mengi ikiwemo mijadala motomoto, vijembe na pia hoja nzito. Hapana shaka yoyote ile bunge hili litabakia kwa moja ya mikutano ya kukumbukwa sana kwa wale wote ambao walikuwa wakifuatilia. Florian Rweyemamu Kaijage ameandaa taarifa inayoangazia dondoo chache za bunge hili la bajeti.
Mwendo huu wa taratibu ni kielelezo kuwa kiongozi wa bunge anaingia bungeni tayari kwa shughuli kuanza.
Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke.
Bunge hili la bajeti 2017 limekuwa ni refu kutokana na shughuli zilizoingia mwishoni na kufanya bunge kukaa kwa zaidi ya siku 90 au miezi mitatu kuanzia Aprili 4 hadi Julai 5. Kama linavyoitwa bunge la bajeti, bajeti ya serikali 2017-2018 ilisomwa bungeni Juni 8 na waziri wa fedha na mipango Philip Mpango.
Mapato ya kodi yanakadiriwa kuongezeka kufikia asilimia 14.2 ya pato la taifa mwaka ujao wa fedha kutoka matarajio ya asilimia 13.3 ya pato la taifa mwaka 2016-17. Tano, matumizi ya serikali yanatarajiwa kuongezeka kufikia asilimia 26.2 ya pato la taifa mwaka 2017-18 kutoka matarajio ya asilimia 23.7 ya pato la taifa mwaka 2016-17. Nakisi ya bajeti inatarajiwa kupungua kufikia asilimia 3.8 ya pato la taifa kutoka asilimia 4.5 ya pato la taifa mwaka 2016-17.
Imeongeza kodi kwenye mafuta ambayo ni petrol pamoja na diesel. Kwa hiyo tunategemea kabisa kupitia bajeti hii gharama za usafiri zinaenda kupanda, ambayo sasa Mtanzania wa chini atashindwa kumudu gharama za usafiri wa mabasi.
Kwa kweli ni kili kabisa kwamba bajeti hii ni ya wananchi. Bajeti hii kwa kweli ni ya Watanzania wote ambao walikuwa na matumaini na masuala haya.
Na ilipofika muda wa kuanza kujadili bajeti, yakajitokeza mengine yaliyotokana na kutolewa kwa ripoti ya pili iliyoangazia masuala ya kisheria na kiuchumi juu ya usafirishaji nje wa mchanga wa madini au kama inavyojulikana zaidi makinikia. Bunge likapitisha azimio la kumpongeza rais, na hapa ikawa ni sehemu ya mjadala.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli kabla hata hajawa rais wa nchi hii alitoa kauli kwamba atakapokuwa rais atahakikisha mchanga wa dhahabu hautasafirishwa tena kwenda nchi za nje. Na Mheshimiwa Magufuli kabla hajawa rais alisema ole wao Watanzania watalimia meno endapo watakuwa rais wa nchi hii. Na leo tunashuhudia Watanzania aliowalenga kulimia meno ni mafisadi wanaoiba rasilimali za nchi hii.
Bunge hili liambie serikali ilete miswada ya sheria ya masuala yote yanayohusiana na madini yote, na vile vile Serikali ilete miswada ya sheria ya masuala yote yanayohusiana na mafuta na gesi asilia, ile tuliyopitisha miaka miwili iliyopita baada ya kutufukuza sisi hapa.
Na wabunge kadhaa walipata msukosuko baada ya kuonekana kukosa nidhamu. Mmoja waliokumbwa na hali hiyo ni mbunge wa Kibamba kupitia Chadema, John Mnyika.
Sergeant at Arms. Leo juma ngapi? Ijumaa eh? Huyu wiki nzima nisimuone hapa inayokuja. Na sasa hivi atoke nje. Changamka, changamka, chap chap chap, napotezea muda mimi. Ninyi ni askari gani nyinyi? Toa huyo mtu. Askari wa wapi hawa? Ninyi ni askari au raia nyinyi? Ukiambia toa mtu, toa mtu. Askari wa wapi nyinyi? Ukiambia toa mtu, toa mtu. Na atoke mpaka getini nje kabisa.
Nayo miswada ya mali asili za nchi hususan madini iliyosababisha bunge kuongezwa muda, nayo ilionekana kuongeza joto kwenye mkutano huu wa bunge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa wabunge wote, tunaleta kitu mbele yenu ambacho kina miguu, kina mashiko katika pia sheria za kimataifa. Naona msingi wa kwanza, muhimili wa kwanza, katiba yetu. Na tunaposema katiba yetu, wananchi. Lakini msingi wa pili, sheria za kimataifa. Kwa hiyo hatuendi kinyume na katiba yetu na hatuendi nje ya misingi ya sheria za kimataifa.
Kwa ujumla ilikuwa ni miezi mitatu ya pilika pilika nyingi ambazo zimo ndani ya kipindi kinachotokea mara moja tu kwa mwaka. Hivyo hakijirudii tena hadi Aprili mwakani. Florian Kaijage, Azam News.
Tumezungumza na mbunge wa Momba kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, David Silinde, juu ya namna alivyoliona bunge hili la bajeti.
Ni bunge ambalo lilikuwa na upinzani mkali sana wa kihoja, kwa maana bunge lilishindana sana kwenye hoja na wabunge wote kwa pamoja tulijaribu kujadili hoja za msingi kwa maslahi ya taifa. Lakini ni bunge ambalo lilikuwa na changamoto, kwa maana wabunge wengi sana wa upinzani wamechukuliwa hatua tofauti na mabunge yote ambayo yalikuwa yametangulia. Tumeshuhudia watu wakifungiwa muda mrefu katika bunge hili bila makosa makubwa sana. Yaani mimi ukinieleza nitakwambia kwamba ni makosa ambayo yalikuwa yanaweza kusameheka.
Lakini tumemuuliza pia kwa nini wapinzani wanaonekana kupinga kila jambo ikiwemo kukataa bajeti kwa umoja wao na kwa kuwa hakuna jema linalotendwa na serikali.
Tumepiga kura ya hapana kwa sababu ya mwendelezo wa bajeti ambazo zimekuwa zikitekelezwa na serikali ya sasa ambayo ipo madarakani kwa miaka yote, kwamba bajeti ya miradi ya maendeleo haijawahi kufika asilimia 40. Kwa hiyo stori zimekuwa ni zile zile kwa miaka yote. Kwa hiyo unajikuta sisi tunachokipigania ni kwamba kama serikali miaka yote imeshindwa kufikisha bajeti ya miradi ya maendeleo kwa asilimia 40, na stori ni zile zile kila mwaka. Maana hata ukiwapa miaka mingine yote mategemeo yetu ni kwamba haitafanya kitu chochote, na ndio maana tulikuwa tumekataa. Lakini tulikataa kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo sisi hatukubaliani na serikali na namna inavyotekeleza, na tuliviainisha kwenye hotuba yetu mbadala. Moja, serikali inashindwa kukusanya mapato, imejinasibu inakusanya mapato, lakini sasa hivi mapato yameshuka tofauti na kipindi ambavyo mwanzoni. Mwanzoni walikuwa walikusanya zile arrears kwa maana ya madeni ya nyuma mpaka kufikia trilioni 1.5, lakini sasa walishuka mpaka kufikia karibu bilioni 700 kwa mwezi. Kwa hiyo tulikuwa tunakataa kwa sababu tulikuwa tunajua ni watu ambao hawawezi kutekeleza kitu ambacho wanakisema.
Naam, na hapa studio tumemwalika mbunge wa Kibiti lakini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia tunaye mchambuzi wa masuala ya kisiasa Edgar Mwandemani. Karibuni sana.
Asante sana.
Tuanze na kwako mheshimiwa mbunge. Wapinzani wanaonekana kwamba wanatupa lawama, wanasema kwamba limekuwa ni bunge ambalo lilikuwa likitema cheche na makali kwa wapinzani, lakini wabunge wa CCM mlikuwa mguswi, mlikuwa mkitenda makosa.
Hilo mheshimiwa mtangazaji sio kweli, kwa sababu Pale bungeni tulikuwa tunatetea maslahi ya wananchi, hasa hususani wapiga kura wetu.
Kwako Bwana Edgar, unaamini kwamba bunge limemalizika baada ya muda mrefu?
Naam. Naam.
Ni bunge refu, bunge la bajeti kama unavyofahamu, lakini kumekuwa na lawama nyingi sana zikielekezwa hasa kwa upande wa wale wabunge wa CCM. Wengi wanaamini kwamba hawakuwa wameweka maslahi ya nchi mbele na badala yake walikuwa wameweka maslahi ya kichama. Wewe ukiangalia kiuchambuzi, hili swala lilikuwa katika sura hiyo kweli?
Sina hakika sana na hoja zilizokuwa zikitolewa kwamba weza walikuwa hawana maslahi ya taifa au nini, ila ninachoweza kukisema ni kwamba kwa bahati mbaya sana mijadala mingi imeathiriwa na uvyama. Kwa hiyo kila upande unavutia upande wake kwa sababu tu ni chama fulani, na upande mwingine unasema hivyo kwa sababu ni chama fulani. Kwa hiyo hakuna hoja thabiti ambayo inaweza kusema kwamba ama wabunge wa CCM walikuwa si wa taifa ama wabunge wa Chadema walikuwa si wa taifa kama ambavyo ilikuwa inajitokeza. Lakini kubwa ni kwamba mivutano mingi ilikuwa inalenga zaidi kuvutia upande wa chama kimoja dhidi ya chama kingine. Yeah.
Na sasa katika hilo, baada ya haya yote, unaamini kwamba siku moja tunaweza tukanasuka hapo na watu wakaacha kuwa na mitazamo ya kivyama zaidi?
Tunaweza tukanasuka kama tutakubali kwamba kuwa na vyama vya upinzani au kuwa na vyama tofauti ni mbadala wa kubadilishana sera, si sehemu ya kubadilishana, kuonyeshana umwamba, kuonyeshana kwamba kila chama chenyewe ni kikubwa zaidi ya kingine. Tukikubali kwamba hoja zinaweza kuwa mbadala wa siasa zetu, kwamba chama hiki kinatoa sera hii, chama hiki kinatoa sera hii, serikali inatoa hoja fulani na upinzani nao unajibu. Bahati mbaya sana kama ninavyosema, propaganda zimekuwa zinachukua nafasi kubwa katika mijadala yetu kuliko uhalisia kwamba tunaendeshaje nchi yetu. Kwa hiyo upinzani utawasikia wanazungumza, lakini ukiwasikia vizuri zaidi ni kana kwamba kwa sababu wao sio walioko serikalini, lakini pengine wangetekeleza yale yale. Wanataka kutofautiana tu na serikali. Lakini pia na serikali nayo wakati mwingine imekuwa na kigugumizi kukubali jambo kwa sababu tu linazungumzwa na upinzani. Kwa sababu tuchukue mfano tu wa huu mjadala ambao ulikuwa unaendelea hivi hapa mwisho wa mabadiliko katika mfumo wa usimamizi wa rasilimali madini na vitu vingine kama hivyo.
Rasilimali.
Unaweza kukuta kwamba uko ushahidi wa wazi kwamba ni moja kati ya ajenda ambazo au hoja ambazo zilikuwa zimezungumzwa kwa muda mrefu na upinzani, lakini serikali ikawa inapata kigugumizi kuzikubali na sasa imekuja inazikubali. Bahati mbaya sasa na upinzani nao unaanza tena kama unasema kwa sababu ilikuwa ni hoja yetu basi tubaki nao wenyewe. Hauonekani kuunga mkono kwa nguvu zote kwamba hili ndilo jambo tulikuwa tukilililia, kwa hiyo limepata nafasi sasa linashughulikiwa, basi na sisi tuliunge mkono. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo sintofahamu.
Naam.
Lakini kingine ambacho naweza kuongeza tu kwamba bunge la mwaka huu hili la budget limevurugwa na mambo ambayo yamekuwa yanajitokeza njiani badala ya bajeti yenyewe.
Mheshimiwa Mbunge, yaliyopitishwa sasa ambayo kwa kiwango kikubwa watu walikuwa wameunga mkono, wakati mwingine licha kwamba kulikuwa kuna tofauti za hapa na pale kwa wapinzani, unaamini utekelezaji wake unaweza ukawa kwa kiwango hicho ambacho wananchi pia wanakitaraji?
Hilo Mheshimiwa mtangazaji, ni asilimia kubwa kwamba bajeti ya mwaka huu kwanza imegusa maisha ya mwananchi wa kijijini, yani yule mnyonge ni kabisa. Ni kwa sababu ukiangalia hata ile tozo ambayo tuliongeza shilingi 40 kwamba kwanza moja itaongeza pato la serikali, na unaposema masuala ya miradi lazima tuhakikishe kukusanya pesa, kwa sababu utakusanya pesa ndio rahisi ni kufanya matumizi katika halmashauri yetu. Lakini ni kikubwa hata Mheshimiwa Rais ukiza ni katika hotuba zake anasisitiza uzalendo kwamba ni kila mwananchi anatakiwa lazima ajitume, tutangulize kwanza uzalendo mbele. Lakini ukija kwa ndugu zetu wapinzani, niseme kwamba wamezoea kwamba ni kila kitu wa kupinga tu, hata kama likiwa jambo zuri lenye maslahi mapana ya nchi yake, yeye anapinga tu. Lakini ukiangalia awamu hii kwamba bunge limeendeshwa ni kwa uhuru na kwa haki. Hata baadhi ya mijadala ambayo ilikuwa ikitoka upande wa upinzani ilikuwa inakubalika mle bungeni.
Tukumalizia kwako Edgar sasa.
Naam.
Tumeona kuna mikasa mingi sana. Watu walikuwa wakisema kwamba mara nyingi vituko ambavyo vilikuwa vilitokea ni kwa sababu bunge lilikuwa likionyeshwa moja kwa moja katika televisheni, lakini bado bunge halionyeshwi na vituko vimezidi.
Vituko vinatokea, yeah.
Nini hasa tunachotarajia huko tuendako na haya mikasa kama hii ina tija yoyote?
Mikasa hii haina tija, mengi yake haina tija kwa sababu msingi wake si mikasa ambayo inajengwa na hoja, ni mikasa inayojengwa na visa vya kuonyeshana umwamba kwamba upinzani uko hivi, chama tawala kiko hivi. Na lakini pia mikasa hii pia mingine naiona imechangia na wabunge wetu wengine kutokuwa na tunasema focus kwamba tuko katika kipindi gani, tunajadili bajeti au tunajadili kitu gani. Kwa kila tukio ambalo limekuwa likijitokeza katika huko mtaani, wabunge wamekuwa wanataka kulipeleka bungeni na kulifanya kwamba liwe ajenda ya wakati huo. Imetokea vifo, imetokea sijui mtu katekwa, mtu mmoja tu, lakini inakuwa ni ajenda ya bunge na watu wanataka bunge lote lihamie katika ajenda hiyo, wakati vyombo vinavyohusika vinaweza vikashughulika na hilo jambo, tukaendelea na masuala mengine. Kwa hiyo ni vituko ambavyo havina maisha marefu. Kama ambavyo bunge litajiimarisha, lakini pia tutazingatia kwamba wabunge wanakwenda bungeni katika kuwakilisha maslahi ya wananchi. Kwa hiyo waende pale wazungumze ajenda kuu zinazohusu maisha ya wananchi.
Kwa ufupi sana Ali Ungando, hebu tuambie sasa, baada ya yote kupita na nyie kulaumiwa sana, mtarudi nyuma ama bado msimamo wenu utaendelea kusalia pale pale kuitetea serikali badala ya kuikosoa?
Yaani ni kikubwa mheshimiwa mtangazaji, ni kwanza lazima ieleweke kwamba tumekwenda bungeni kuwakilisha wananchi wetu kutoka majimboni kwetu. Kwa hiyo unapokuwa ni bungeni lazima uangalie maslahi mapana ya nchi yako, lakini na jimbo lako la jumla. Na ndio maana mimi kama nilivyokuwa bungeni, hakika siku moja sijasubutu ni kutoka nje bungeni eti ni kugomea mgomo, kwa sababu najua nini nilichotumwa na wananchi wangu kwenda kukifanya pale bungeni.
Naam, nikushukuru sana Ali Ungando, huyu ni mbunge wa kule Kibiti, lakini pia tumekuwa naye Edgar Mwandemani. Washukuru sana kwa kujumuika nasi katika Azam News.
Asante sana. Asante.
Naam, bado ungali nasi katika Azam News. Langu jina Nurdin Selemani, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Tutarejea hivi punde. Watu wawili wauawa na polisi wilayani Ikwiriri Kibiti wanaotuhumiwa kujihusisha na mauaji mkoani Pwani. Na kesi mbili za uchochezi zinazomkabili mbunge Godbless Lema zashindwa kuendelea baada ya hakimu kutakiwa kujitoa.
Na bado angali nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma Almas Nyangasa, niko na Nurdin Selemani, na tulikuwa Nurdin alikuwa akizungumza hapa na wageni wetu hapa studio kabla hatujaja mapumziko mafupi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kule bungeni mjini Dodoma wakati wa bunge la bajeti ambalo limeahirishwa hapo jana. Nurdin, mengi yametokea wakati ule na Watanzania wengi walikuwa wanataka kujua nini kinaendelea, lakini bunge kama kawaida lilikuwa inaenda live, inaenda mbashara kuanzia asubuhi saa 3 mpaka kwenye saa 5 hivi.
Maswali na majibu.
Baada ya pale basi matangazo ya moja kwa moja yanakatwa alafu linaendelea. Kwa hivyo wengi walikuwa hawajui kinachoendelea. Je, mambo ni yale yale kama ya zamani ama vinginevyo? Wewe ulikuwepo kule na mimi pia nilikuwepo. Labda miongoni mwa yale ambayo yalikuwa yakijitokeza haswa, nini ambacho mimi kwa upande wangu nilikuwa naona ni sana sana kitu ambacho nilikuwa nimekiona kinajirudia sana ni swala zima la utovu wa nidhamu na matumizi ya lugha ambazo hazipendezi. Ni kitu ambacho hakina upande. Pande zote mbili wabunge walikuwa wa pande zote mbili walionekana wakifanya hayo.
Walikuwa wakifanya hayo. Na ndio maana unaona hata wapinzani wamekuwa wakilalamika. Tumemsikia Silinde anasema kwamba anaona kwamba adhabu zilikuwa za upande mmoja. Licha kwamba vijembe, unajua ukiwa bungeni kuna vile vijembe ambavyo vya kibunge. Yaani kama sisi hapa jamii yetu ambayo tumezoeana tukikaa pamoja tuna vijembe vyetu. Hata bungeni nako pia kuna hivyo vijembe. Sasa wakati mwingine huwa tafsiri yake inakuwa ni ya tofauti. Ama vinavyozidi pale ndipo ambapo hatua sasa zinakuwa ni kubwa zaidi. Na hiyo ni moja ya vitu ambavyo hakika watu wanavikosa. Mimi nasema kwamba kuishi mule ndani bungeni, kuona yale mambo ambayo yanatokea, wakati mwingine kuna vitu vingi sana unajifunza, kuna mambo mengi ambayo unayaona, lakini yote kwa yote mimi naamini kwamba ilikuwa ni moja ya bunge la bajeti la kihistoria ambalo litabaki katika kumbukumbu hizo kwa muda mrefu, na naamini hata kila mtu ambaye alishawahi kufika, sisi wenyewe tulienda katika vipindi tofauti, lakini Ile shughuli ambayo unakutana nayo pale ni hali ya ujoto joto.
Unaona kabisa sio ya kawaida. Na wakati kabla bajeti haijapitishwa, kulikuwa na joto la aina yake hivi kama ambavyo umegusia. Wabunge wengi walikuwa na hofu kwa sababu bajeti iliyotangulia ilikuwa haijatekelezwa hata kwa 50%.
Naam.
Kwa hivyo wengi walikuwa na hofu, je, hii bajeti inayokuja ambayo ni zaidi ya ile ambayo ilitangulia Kimakadirio itatekelezwa vipi kama hii ambayo ilikuwa ni pungufu ya hii tunayoitarajia imekuwa utekelezaji wake umekuwa hafifu kabisa.
Kimakadirio.
Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo wabunge wengi walionyesha hofu yao hapo, lakini kingine nilikiona ni ile kwamba baadhi ya wabunge ambao wanazungumza nao wanaonekana kitakuja kile kile, kwamba hawatarajii kutakuwa na kitu kipya kwenye bajeti. Kwa hivyo ni mawazo ambayo kila mbunge ulikuwa ukizungumza naye anakuwa na mawazo yake tofauti.
Vitu ambavyo na vitaendelea kubakia katika kumbukumbu yangu katika bunge hili ni makali ya Spika Job Ndugai Alikuwa ni mtu ambaye wakati mwingine ni mtu ambaye ana furaha sana, anacheka, lakini kuna maamuzi ambayo alikuwa anakuja anayachukua, watu walikuwa yanaogopesha.
sana.
Na tukio ambao alitoondoka katika kichwa changu ni lile la John Mnyika.
Na nilikuwepo bungeni wakati ule. Nilikuwepo bungeni wakati ule, ilikuwa kama haikutarajiwa hivi, kwa sababu spika alikuwa kwenye hali ambayo kama unavyozungumza alikuwa akicheka kawaida kabisa, na baada ya muda akaanza kuomba tu kaa chini hivyo.
Ya kawaida kabisa.
Akivyoona tu kwamba Mheshimiwa Mnyika bado anakaa alafu anasimama, anakaa alafu anasimama, akaona sasa hii itakuwa kazi nyingine hii sasa.
Akasema Mnyika don't dare me.
Yani ilikuwa wazi, akaonyesha kabisa kwamba amekerwa, yani sasa imeshafikia basi tena. Kwa hivyo akasimama
Na unaona hata sura yake ilianza kubadilika taratibu taratibu, tofauti na mwanzoni. Hakika kwangu mimi imekuwa ni bunge la tofauti sana.
Hebu tuisikie kidogo hii kama ambavyo wasema sio kitu cha kusahaulika hivi karibuni.
Ninyi ni askari gani nyinyi? Toa huyo mtu. Askari wa wapi hawa? Ninyi ni askari au raia nyinyi? Ukiambiwa toa mtu, toa mtu. Askari wa wapi nyinyi? Ukiambiwa toa mtu, toa mtu. Na atoke mpaka getini nje kabisa.
Nayo miswada ya mali asili za nchi hususan madini iliyosababisha bunge kuongezwa muda.
Hayo ndio ambayo yataendelea kuwa katika vichwa vya wengi ambao walikuwa wakifuatilia kwa karibu kabisa bunge, na naamini kwamba basi tutapata wakati mwingine mzuri zaidi wa kugusia yale ambayo yalitokea
bungeni katika kipindi hiki kilichopita. Naam, tuendelee na taarifa nyingine ambazo tunazo hapa katika Azam News. Jeshi la polisi limesema limewaua watu wawili wanaotuhumiwa kuwa miongoni mwa wahalifu wanaoendesha mauaji katika kanda maalum ya polisi Rufiji kufuatia operesheni inayoendeshwa katika wilaya ya Mkuranga, Kibiti na Rufiji mkoani Pwani. Akielezea tukio hilo, mkuu wa operesheni maalum wa jeshi la polisi, naibu kamishna wa polisi Liberatus Sabas amesema tukio hilo lilitokea Jumatano saa 4 usiku katika msitu wa Ngomboroni, kata ya Ikwiriri, wilayani Ikwiriri, ambapo askari wa doria walipambana na watu hao.
Katika eneo la tukio, baada ya upekuzi mkubwa kama unavyojiona, tulifanikiwa kupata silaha mbili, SMG moja pamoja na shotgun moja, shotgun greener moja, ambazo zilikuwa zimebebwa na hawa wahalifu na ambazo inasadikiwa kwamba huwa wanazitumia katika utekelezaji wa matendo haya ya kihalifu ya kuwaua viongozi wa vyama, chama cha siasa cha CCM, lakini pia askari polisi, mgambo na watumishi wengine wa serikali. Niseme kwamba operation hii ni endelevu. Serikali haitakubali kuchezewa na wahuni wachache. Hawa wanaofanya matukio haya ni wachache, walio wema ni wengi. Kwa hiyo jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tutashirikiana na wananchi ambao ni wengi kuweza kuwafuatilia na kuweza kuwatia mbaroni wale wote ambao wanajihusisha na matukio haya. Kama ambavyo unaona katika operation ambayo tumeendesha kwa kipindi hiki tumewakamata kadhaa, mahojiano yanaendelea, lakini kama unavyoona pia vitendea kazi vyao ambavyo ni silaha za moto nazo zimeendelea kukamatwa.
Naibu Kamishna Sabas amesema polisi walifanikiwa kuwapata watuhumiwa hao baada ya kuongozwa na mwenzao wanayemshikilia na kukubali kuwaonyesha polisi maficho yao.
Naam, tuelekee kule Arusha sasa. Kesi mbili za uchochezi zinazomkabili Mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema hii leo zimeshindwa kuendelea baada ya wakili wa serikali Sabina Silayo kuomba hakimu anayesikiliza shauri hilo Patricia Kisinda kujitoa katika kusikiliza kesi hizi kwa kuwa ana urafiki na mke wa mbunge huyo. Mbele ya hakimu Patricia Kisinda katika mahakama ya wilaya ya Arusha, wakili Silayo ameieleza mahakama kuwa wana ushahidi wa urafiki huo, hali ambayo inaweza kuathiri mwenendo wa kesi na kutotendewa haki, hivyo hawako tayari kumsomea mshtakiwa hoja za awali na mashtaka. Badala yake hakimu huyo ajiondoe, hoja ambayo ilipingwa na upande wa utetezi ambao waliwakilishwa na wakili Sheikh Mfinanga. Hata hivyo, baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, hakimu Patricia Kisinda aliahirisha kesi hiyo kwa muda kwa ajili ya kutoa uamuzi mdogo. Na baada ya kurejea kortini, hakimu Patricia Kisinda alieleza mahakama kuwa hana uhusiano na mbunge Lema, lakini ni kweli anamfahamu mke wake, na kwa kuwa upande wa mashtaka umeona haki haitotendeka, alikubaliana na maombi ya upande wa mashtaka wa kujitoa kusikiliza kesi hiyo. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 29 ya mwezi Mei mwaka huu, hakimu aliyekuwa anasikiliza shauri hilo Desderis Kamugisha alijitoa kwa hiari kusikiliza shauri la kufanya hadi sasa mahakimu wawili kujitoa katika kesi ambayo ilimweka mahabusu mbunge Lema kwa takriban miezi 4 kabla ya kuachiwa kwa dhamana mwezi Machi ya mwaka huu.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imewataka watoa huduma wote kusitisha utoaji wa matangazo kwenye huduma za mawasiliano, kwani kufanya hivyo ni kinyume na kanuni za kutoa huduma za ziada. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika ofisi za Mamlaka ya Mawasiliano nchini Tanzania TCRA, ambapo leo hii mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii ametoa agizo la kuwataka watoa huduma wote kusitisha mara moja utoaji wa matangazo kwenye huduma za mawasiliano yasiyozingatia kanuni za ziada za mwaka 2015. Mkurugenzi huyo amesema mamlaka hiyo imekuwa ikipokea malalamiko mengi kutoka kwa wadau mbalimbali wa mawasiliano walioonyeshwa kukerwa na huduma za matangazo yanayotolewa na watoa huduma wakati wa kupiga simu.
Pale ambapo unayempigia anaongea na simu nyingine au hapatikani kwa wakati huo. Matangazo haya hutangulia kumpa mpigaji ujumbe wa matangazo kabla ya kumpatia huduma mhusika na hivyo kumpotezea muda wake kwa kumpa matangazo na hasa bila ridhaa yake. Sasa sambamba na matangazo hayo, watoa huduma pia wamekuwa wanatoa matangazo kwa njia za ujumbe mfupi, yani SMS, bila ya ridhaa ya wateja, ambapo pia ni kinyume cha matakwa ya kanuni za huduma za ziada.
Pia ameainisha adhabu kwa watoa huduma ambao watakiuka agizo hilo.
Saa hizi tumekubaliana kwamba wanasitisha. Sasa wasisitishe, sasa ndio niulize, hawajasitisha tunafanya nini? Kwa hiyo niombe tu kwamba adhabu zipo. Zipo. Na adhabu ya mwisho kabisa kama ambavyo wote mnafahamu, si ni mtu kutokuwa kwenye biashara. Hiyo ni ya mwisho. Sidhani kama mtu atahitaji kuwa nje ya biashara ambaye alitaka awe kwenye biashara.
Nimezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao ni watumiaji wa huduma za simu za mikononi, wametoa mitazamo yao juu ya matangazo hayo na agizo la mamlaka husika.
Inatakiwa ipige tu ile alamu, biashara imeisha, basi unapokea simu unaongea, lakini mziki mara matangazo kibao kwenye simu hayana maana yoyote.
Napokuwa nimepanga nimpigie mtu fulani, natakiwa niambiwe tu bwana, mtu unayempigia hapatikani, kuliko niletee mapicha picha tu, mara mawimbo mara manini, sometimes huwa yanakera.
Ni sawa tu, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna faida nayo wala hatuna hasara nayo.
Je, utekelezaji wa agizo hilo utakuwa na athari gani kwa makampuni ya simu?
Kwa njia moja au nyingine, of course linaweza likaathiri masuala ya kibiashara, kwamba kuwafikia wateja haitakuwa rahisi tena kama ilivyokuwa mwanzoni, lakini kwa kuwa ndio changamoto zilizopo, tutatafuta jinsi au tutaendelea kutumia jinsi ambazo zinaruhusiwa kisheria kwa ajili ya kuwafikia wateja wetu na kuwafikishia huduma.
Kwa mujibu wa mkurugenzi huyo, agizo hili linatakiwa kutekelezwa kuanzia leo hii Julai 6, 2017. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.